Baadhi ya wafanyabiashara nchini Tanzania wameelezea mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita, huku wakishauri hatua za haraka zichukuliwe katika kuondoa wimbi la jiji la Dar es Salaam kuwa eneo la kuhifadhi makontena yanayosubiri kusafirishwa, jambo ambalo limetajwa kukwamisha shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Mwenyekiti wa Chama cha Walipa Kodi nchini Bwana Otieno Igogo ameeleza hayo katika mahojiano maalum na George Marato TV ofisini kwake jijini Dar es Salaam.
Asante sana ndugu George Marato kwa kutuletea kipindi hichi ambacho kwetu kama wafanyabiashara, mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu ambao ni wanachama wa vyama shirikishi Tanzania Private Sector Foundation ambayo sasa hivi ni Federation, pia kama mwasisi wa chama cha Tanzania Freight Forwarders Association TAFA ambayo inaleta pamoja wafanyabiashara wote kwenye sekta ya custom, ushuru wa forodha na usafirishaji. Pia kama mwenyekiti wa Chama cha Walipa Kodi Tanzania ambayo inapaza sauti kwa niaba ya walipa kodi wote hapa nchini ambao ni walaji na wale wafanyabiashara na waajiriwa na walipa kodi.
Akizungumzia changamoto mbalimbali katika sekta ya usafirishaji, Bwana Igogo amesema.
Kwa sekta ambayo mimi ni mbobezi ni sekta ya usafirishaji, uondoshaji wa mizigo, shehena ya mizigo bandarini ambayo tunaita custom clearance, na pia usafirishaji wa shehena ya mizigo hiyo kwenda mikoani au kwenda nchi za jirani. Kusema kweli, kuna ufanisi ambao umefanyika, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika chini ya jua ambayo inafanywa na binadamu isiyokuwa na changamoto. Changamoto tunayoiona kwenye sekta yetu ya usafirishaji amine na kuondosha mizigo bandarini ni kuhusu maamuzi ya kwa pamoja ya wadau ili kuendeleza hayo mazuri ambayo yameshafanyika na kuyaboresha yaweze kuwa mazuri zaidi kwa kufanya nini? Kwa kupunguza gharama. Maki siku zote unapokuwa na gharama kubwa ya kuingiza bidhaa nchini, ina maana kwamba hiyo gharama inakuwa kubwa zaidi kwa walaji wa bidhaa hiyo. Sasa hivi uwezo wa kuondosha mizigo bandarini umekuwa ni mkubwa, lakini pia mizigo imeongezeka. Kwa hiyo kwa kuwa mizigo imeongezeka, imebidi kuwepo na nini, na bandari kavu kadhaa hapa nchini, na hizo bandari kavu, bandari ya nchi kavu hapa nchini, ina maana kwamba huyu mwenye kuendesha bandari anaondoa mizigo moja kwa moja anapeleka kwenye nini, kwenye bandari kavu. Bandari kavu kipato chao inatokana na nini? Na tozo ya kuweka mizigo kwa muda uliopita ule muda wa nini, wa unafuu, ambapo huko mwanzo ilikuwa ni siku 7 kwa mizigo ya hapa ndani kukaa bila kutozwa tozo ya ziada. Ukishalipa gharama zile ambazo za bandari na kufikisha mzigo kwenye ICD, basi unaweza kuiondoa na kuweza kufanya nini ndani ya siku 7 bila kulipa tozo ya ziada. Lakini hiyo imepunguzwa kutoka siku 7 kuwa siku 5. Kwa hili inaumiza walaji, kwa sababu kwa namna yote ile, kwa ukweli wa mambo, siku 5 haitoshelezi kumaliza taratibu zote ambazo zinahitajika kisheria ili kuweza kufanya nini, kuweza kuondoa mizigo kwenye ICD au kwenye bandari ya nchi kavu. Sasa matokeo yake ni nini? Mizigo inakuwa imerundikana kutokana na ufinyu wa muda wa kuzitoa, lakini pia kwa sababu kipato hicho cha tozo ya ziada ndicho kipato ambacho anatarajia huyu mwenye kuendesha nini, bandari kavu. Kwa hiyo ikizidi kukaa kwa muda mrefu, yeye kwake ni kipato. Kwa hiyo unapompunguzia siku, na ina maana kwa unamuongezea huyu mwenye bandari kavu nini, muda wa kuweza kupata kipato. Inabidi tukae kama wadau tuangalie njia mwafaka ambayo itaweza kumfanya kila mmoja aweze kunufaika, huyo mwenye kuendesha bandari ya nchi kavu na sisi walaji na sisi na wale ambao ni watoa huduma, kila mmoja apate, lakini sio kwa kuwaumiza walaji wa bidhaa ambayo inaletwa hapa nchini kupitia kwenye njia ya bandari. Changamoto ya pili ambayo tunaona sasa, Dar es Salaam imekuwa kama ni mji wa makontena, maana kila unapozunguka unakuta ma ICD hayo yamefanya nini, Yamejaza makontena kushoto na kulia, magari yanalala kwenye kipembezoni mwa barabara, kitu ambacho huko nyuma tulikuwa tumeshakubaliana wakati wa uongozi wangu wa huko sekta hiyo ya uondoshaji mizigo bandarini, tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tuwe na sehemu moja nje ya jiji la Dar es Salaam ambayo mizigo yote ikishashushwa tu bandarini yanapelekwa kwenye eneo hilo ambalo tulikuwa tumetenga eneo la nini, eneo la Kisarawe penye njia pacha ya reli ya kwenda Zambia Tazara na ya reli ya kwenda Dodoma njia ya kati, ili sehemu hiyo ya njia pacha pajengwe nini bandari kavu kubwa inayomilikiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, tulikuwa tumeshatenga pale ekari 300 ili kuwepa na container depot ambayo inamilikiwa na serikali chini ya TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania. Lakini matokeo yake hilo halikufanyika. Waliokuja baadaye wakaamua kwamba ipelekwe kwenye njia kuu hii ya wapi, ya kwenda Dodoma ambayo ni Kwale. Sasa kule Kwala kule walikopeleka kuna tatizo moja. Mizigo inayokwenda Zambia, inayokwenda Kongo ni mingi kuliko mizigo yote ambayo inakwenda huku njia ya nini, njia ya Kigoma na Mwanza. Sasa matokeo yake ni nini? Na matokeo yake ni kwamba mizigo inayokwenda njia ya Kongo na Zambia lazima itumie magari kutoka kwenye ICD ambazo ziko Dar es Salaam. Kitu hichi kinasababisha Dar es Salaam sasa inakuwa hapapitiki. Ukitaka kupita njia ya uwanja wa ndege huku kuna ICD pale zaidi ya 3 4 ambazo zinahodhi makontena. Ukitaka kwenda njia ya Mbagala kuna ma ICD kibao. Kwa hiyo malori makubwa yale na malori madogo yanakuwa yanafanya kuendesha gari ndani ya Dar es Salaam ni tatizo kubwa sana kutokana na hizo ICD. Hatukatai kwamba zinatoa huduma, hatukatai kwamba tunahitaji zile huduma, lakini huduma hizo tungeweza kuzifanya kama watu wa mipango miji wangeweza kupanga vizuri ili huduma kama hizo zipatikane nje ya jiji, ili jiji libaki sehemu ya nini, sehemu nadhifu kwa ajili ya makazi na maofisi na huduma zingine ambazo ni muhimu ya kijamii, lakini sio kuwa maeneo ya makontena depot kila kona unapopita. Hili ni changamoto ambayo ningeshauri kwamba serikali kupitia uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakikubali waweze kuliangalia kwa macho ya jicho la pili ili ufumbuzi wake upatikane. Tuondoshe ma ICD yale hapa mjini, tuyapeleke nje ya mji ili waweze kufanya nini? Waweze kutoa huduma huko huko nje ya mji. Changamoto lingine ambalo tunakuja nalo kwenye tatizo la uondoshaji wa mizigo bandarini ni nini? Tunazungumzia wadau kusikilizwa. Huko nyuma tulikuwa na sauti sana kama wadau, na hata rais wa nchi alikuwa akiona meli zimekaa pale nje, kama sasa hivi ukienda pale ufukweni pale nani nyuma ya Aga Khan pale, utaona meli zimepangana pale zaidi ya meli 10, 10 na kitu zinangojea nafasi ya kufanya nini, ya kushusha mizigo. Ina maana meli zinapangana kule nje, inaonesha ufanisi wa kuondosha mizigo bandarini ni mdogo. Na kitu hichi uongozi wa awamu zilizopita walikuwa hawaikubali na kwa wanaipigania sana kwamba isiweze kubaki meli kule, kwamba inakaa kwenye outer anchorage kungojea kupata nafasi ya kupaki meli na kuondosha mizigo. Lakini kwa sasa hivi sijasikia kiongozi yote wa juu, sio waziri wala makatibu wakuu wala mkuu wa nchi kuzungumzia swala hili kama nini ni tatizo, japo tumeambiwa kwamba tumepata waendeshaji hodari wa bandari wenye ubobezi wa hali ya juu ambao wanasababisha nini? Wanasababisha mizigo kuondoka kwa haraka. Huo uharaka imeleta mizigo mingi, na mizigo mingi hiyo inasababisha sasa ucheleweshaji wa meli kushusha mizigo. Na kwa hiyo matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba meli kubwa ambazo zinakuja na mizigo ya Tanzania zitakuwa zinaishia Mombasa, alafu meli ndogo ambazo zinaweza kusubiri kwa muda mrefu ndio inaleta nini, inafaulisha mizigo ya kuja Dar es Salaam. Kitu ambacho sisi kama nchi hatukuitaka iwe hivyo. Ndio maana tukapanua bandari na kuweka bethi nyingi ya kuweza kuingiza hata meli kubwa. Sasa hili zoezi pia liangaliwe na wataalamu ambao tumekaa na tumebobea kwenye fani hizo tupo. Kama ushauri wetu utahitajika, tuweze kufanya nini, kuhusishwa, tuweze kusaidia kushauri Hao watu wanaopanga mambo hayo.
Hata hivyo, Bwana Igogo ambaye pia ni mkurugenzi wa bodi ya Umoja wa Vyama vya Walipa Kodi Duniani ametoa ushauri kwa Rais Samia juu ya hamasa inayoweza kuongeza ulipaji wa kodi kwa Watanzania.
Sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana ambayo tunaona kwamba bado Mheshimiwa Rais, kwa ushauri wetu sisi kama walipa kodi wa nchi hii, tutokane na hii dhana kwamba fedha za kodi tukishalipa sisi walipa kodi inakuwa sio pesa yetu tena, ni pesa ya nini? Ya serikali, na kile kinachofanyika imefanywa na mtu mmoja tu anayetajwa jina kwa sababu ni mwenye mamlaka, ama ni mbunge ama diwani, diwani kafanya hili, mbunge kafanya hili, au waziri fulani kafanya hili, na hatimaye inafika hata kwa Mheshimiwa Rais wewe mwenyewe kwamba kila kinachofanyika umefanya wewe. Sasa sisi ambao tuna toil na kukusanya fedha na kuweza kupeleka kwenye mfuko wa serikali kwa njia za biashara zetu na mishahara yetu, na kuwa hatuhusishwi na maendeleo au na mafanikio ambayo yanatokea. Mheshimiwa Rais, Chama cha Walipa Kodi Tanzania inadhamiria kufanya nini? Kubadilisha taswira hiyo ili kila kinachofanyika ionekane kama nchi zingine ambazo tumetembelea kwamba ni pesa za walipa kodi ndio inafanya maendeleo ya nchi. Hii itasababisha hamasa kubwa kwa walipa kodi waweze kulipa kodi kwa uhiari zaidi na hata kwa kujitoa zaidi, ili maendeleo yanayofanyika iweze kujulikana kwamba wamefanya wao walipa kodi, sisi walipa kodi. Lakini kwa mfumo ilivyo sasa hivi inakatisha tamaa, kwa sababu tunaona kwamba fedha za kodi ambazo mimi tunalipa, alafu tukishalipa inakuwa sio wewe tena, ni fedha za serikali ama ya mheshimiwa diwani ama ya mbunge ama ya waziri ndiye amefanya nini, ameleta maendeleo. Jambo hili Mheshimiwa Rais angeweza kulibadilisha, awe rais wa kwanza wa mfano katika hili bara la Afrika kusema kwamba maendeleo ya nchi yetu inaletwa na walipa kodi, sio uongozi wa kiserikali tu peke yake. Mimi hilo nalisisitiza sana na naamini kwamba likifanyika hivyo hata ongezeko nani, hata mapato ya kodi yatakuwa yamepanda sana na kuweza kufanya nini, kuhamasisha hata vijana wengine waweze kufanya nini, waweze kuingia kwenye biashara mbalimbali na kujitambulisha na wawe walipa kodi wazuri. Pili, elimu ya kodi. Elimu ya kodi ni muhimu sana sana sana, iwekwe kwenye mitaala ya shule ili wananchi wa nchi hii kuanzia kwenye udogo huko waweze kujua kwamba atakapokuwa katika hali ya kuweza kumiliki mali yake, sehemu fulani iweze kutumika kulipa kodi. Jambo hili elimu yake ni ndogo sana kwa Watanzania vijana, mpaka afikie kwenye umri wa kuajiriwa ndiye anaambiwa bwana, mshahara wako utakatwa kodi, au aanzishe biashara ndipo aanze kukimbizana na halmashauri kwamba wewe inabidi ulipe kodi. Lakini huko nyuma kwenye makuzi yake, malezi yake, swala la kodi hakuweza kukutana nalo shuleni. Swala la kodi aliko kwenye katiba ya chama chochote cha tawala, chama chochote cha siasa. Swala la kodi aliko kwenye katiba ya nchi, ni sheria tu ambayo inatungwa kwa kupitia bunge kama sheria zingine ambazo mimi ningeshauri sana, tunashauri kama Chama cha Walipa Kodi Tanzania, swala la kodi liwe ni sheria mama ambayo iko kwenye katiba, kwamba mtu yote awaye afanya kazi na kupata kipato hapa nchini Tanzania, ama kibiashara ama kwa kuajiriwa, atalipa kodi kwenye serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake. Tukifanya hivi, kodi itaweza kufanya nini? Itaweza kulipika kwa urahisi zaidi na kwa uhiari zaidi.
GMTV, Dar es Salaam.